Wow. Si una madam? Beautiful. Sura yake ni beautiful. Wewe unajaribu lakini strong yeye. But usisahau we are one. We are one. But I have come to realize Kenyans, we are the best in hustling. In hustling, in finding a way to make it in Kenya, you are the best. Hadi pastors. Pastor, kuna mapasta wengine, kuna mapasta wazuri na mapasta wengine wana try hard kutoa pesa kwa mfuko zetu. Niliingia matatu, jamaa akasimama.
Ndugu wapendwa, kama tunavyoendelea kusafiri inajulikana kama Pastor Njoroge Isaac, na ningependa hivi leo tuendelee na maombi kabla safari ifike kikomo. Haya basi, niweza kuambia kwamba muendelee na Mungu, muendelee na neno la Mungu.
Akapreach akamaliza, ikafika ile part sasa yeye ndiye anahitaji sisi tumsaidie. Akasema,
Ndugu wapendwa, ningependa kama uko na shilingi 20 simama tueneze injili.
Hakuna mtu matatu mzima anasimama. Akaendelea,
Ndugu wapendwa, inaonekana kama tunawafinyiria sana. Kama uko na shilingi 10 simama ueneze injili.
Hakuna mtu anasimama. Hapo ndio alikasirika.
Ndugu wapendwa, niliwaambia kwanza najulikana kama Pastor Isaac, lakini kabla ya jina Pastor nina majina mengine. Najulikana kama Chief Inspector Corporal Pastor Isaac. Kama hujafunga mshipi na una 200 simama ama tupatane Central.
Hapo ndio kila mtu alisimama. Hapo ndio kila mtu alisimama. But also si huyo peke yake. I think this crop of pastors wanakuja hadi kwa estates. Estate yetu kuna pastor mwenye anakujanga, lakini yeye anakujanga saa za sapa. Anakula kwenyu akitumia Bible. Anaingia.
Habari familia, najulikana kama James. Ningependa kuwaletea Practical Door to Door Ministries.
Anaangalia anaona ni kama mjapika na mnasuasua. Anaanza.
Tukiangalia katika kitabu cha Psalms inasema, naye Mungu akasema utaandalia meza mbele za adui zako. Mnanichukia, andaa meza brother.
Mnaandaa table, food. Anaangalia anaona hapa hakuna food yenye anataka. Anarudi kwa basi.
Brother. Naye Musa ukifuata kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mlango wa kwanza inasema, naye Musa akaambia Wanaisraeli venye aliambiwa na Mungu, muende mchinje kondoo na mkule na majani machungu. Brother, majani machungu uko nayo ndio hii sukuma. Iko wapi kondoo? Endea kondoo brother. Endea kondoo ulete hapa.
Hadi akitoka anatoka, lakini sasa nyinyi wote mnakuwa mmekasirika, mtaki kumsikia. Anatoka mnadhani ameenda, ndio anawaangalia.
Isionekane mmesononeka, lakini kumbukeni, naye Yesu akasema nitarudi hivi karibuni.
Hapo ndio budangu anasimamanga, hapana, tupatikane tuenda weekend. Lakini hao ni wale mapasta wenye mimi hupenda, but msiseme ati naingilia mapastors. The other day nilipata text. I think hii text nimekuwa kama hujapata, I think wewe una shida. Ilikuja ati, "Hi, my name is Volen Woodson. I'm 29 years old. I work with the Americans. I'm currently in Lodwar looking for a young man to marry, to share my heart and my wealth with." Nikajua hapa naweza saidika. We, nikachukua simu mara hiyo hiyo nikampigia. Wadi ya kwanza. Hello. Nikamwambia, "Hi, my name is Isaac. How can we meet?" "Okay, at the moment I'm in Lodwar." Nikamuuliza, "Where?" "Lodwar." "Where?" "I'm in Lodwar. You don't know Lodwar? Lodwar like Lodwar, Rosajoras, Ragos, Lodwar. You don't know Lodwar?" Where? Hao watu wana solicit. Wanafanya utoe pesa. But the best thing ni ati it's all of us, almost all of us. Hadi hawkers. Hawkers ni mtu usiyeiambia hawker hana ile kitu anakuuzia. Juu ever atakuwa nayo. Mimi ilikuwa time ya Valentines, nimesimama na gojea matatu. Kando yangu kuna mrembo. Hawker akakuja amebeba maua.
Habari brother.
Nikamuondokea mimi, akaendea hao kadem.
Ah, habari sister. Najulikana kama Njoroge, nauza roses, niko na rose ya blue, rose ya red, rose ya green, unataka rose gani?
Kadem.
Mimi sitaki roses, mimi nimeokoka na mpenda Yesu ni Bwana, sitaki mambo ya mapenzi.
Kakaangalia.
Sister, najua ile rose unataka. Hapa niko na karose muhado.
Thank you very much, Karis.